Mpendwa mtazamaji wa TW1 TV, hii ni The Winner One Media, nami naitwa Mr. Toronto, na ni kwa mara nyingine tena tumekuja kuzungumza na watumishi wa Mungu mawili matatu, pamoja pia kusikia ushuhuda ambao tunaenda kuusikiliza kwa wakati huu. Karibu dada, unaitwa nani?
Naitwa Precious Daniel.
Precious Daniel. Wow. Mheshimiwa Patrick Magai, nimefurahi sana uwepo wako.
Mimi naitwa Patrick Magai. Asante sana.
Karibu sana. Mtumishi wa Mungu, kwanza pole sana na hichi ambacho tumejaribu kukiona. Hili tatizo limekupata lini?
Jana usiku.
Jana usiku.
Ndio.
Na ilikuwaje?
Nilikuwa nafunga mlango wa geti.
Ndio.
Ndio nikamkuta hapo nyoka akaniuma.
Akakugonga. Okay. Na alivyokugonga ulimchukuliaje?
Mimi nilifikiria tu ni vitu ambavyo vinafanyika katika hema hii ya makimbilio, kwa hiyo inakuwa kama visasi.
Ndio. Kwa hiyo ulijua kwamba ni nyoka wa kawaida au ulifikiria sio nyoka wa kawaida?
Nilifikiria sio nyoka wa kawaida.
Sio nyoka wa kawaida.
Ndio.
Na leo ulivyokuja niliona unaletwa madhabahuni, wamekubeba juu juu, huwezi kutembea. Na ulivyofanywa deliverance, kilichofuata ni nini?
Mguu unaendelea vizuri.
Unaendelea vizuri na uvimbe umepungua.
Ndio. Ndio.
Mpendwa mtazamaji, hiyo ndo video ambayo inapita kwa wakati huu, ndo ya dada yetu hapa, ndo anatusimulia. Kwa usiku wa jana amegongwa na nyoka nyumbani kwake, lakini imekuja baada ya leo kuja madhabahuni ameweza kugundulika kwamba hakuwa nyoka wa kawaida, kumbe alikuwa ni nyoka wa kiroho. Kwa hiyo ndo tunataka kujua kwamba je, wakati anaombewa anagaragara kama hivyo unavyomuona, alikuwa anaona nini kwa wakati huo?
Nilikuwa naona niko kisimani.
Ulikuwa unaona upo kisimani. Na nani aliyeweza kukutoa kwenye kisima sasa wakati upo kisimani mle?
Mtumishi
Kwa hiyo ulimuona nani ndani ya kisima?
ndani ya kisima niliona lile joka lipo kule kwenye kisima. Baada ya hapo nikaona mtumishi ananiita, ndo nikakaa sawa.
Okay. Na kule kisimani hakuna mtu yote mwingine ambaye uliweza kumkuta?
Kule kisimani yupo babu.
Babu yako,
Mimi nimetoka kwenye familia ya Kichifu
familia ya kichifu.
Temi Mazengo, mimi ndo babu yangu.
Okay, kwa hiyo kule ndo ulikutana naye sasa. Na mlikuwepo wawili tu
Hamna, wako na wengine wengi tu
ambao wote ni wanaukoo au wengine ni wanaukoo ambao mmewazika kipindi hicho?
ambao wote ni wanaukoo.
Okay, kwa hiyo ina maana ulienda toka lini? Toka jana au lini?
Kwa hiyo ya jana niseme hiyo jana hiyo hiyo.
Ndio umeenda. Asante, pole sana. Mheshimiwa, dada yetu, shemeji yetu jana ameenda kisimani kama hivi, alipiga safari, lakini jana wewe ulivyopata taarifa ya kugongwa na nyoka ulichukuliaje hii taarifa?
Naam. Kwanza tulikuwa wote nyumbani, ni usiku. Ilikuwa ni usiku kama tunataka kwenda kulala.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa na sababu kabla ya jana alikuwa anaumwa. Kwa hiyo alikuwa anatumia dawa. Sasa zile dawa alikuwa akinywa kama zinamtia kichefuchefu fulani. Kwa usiku huo alikuwa anataka kula chakula lakini akasema kama anasikia kichefuchefu.
Ndio.
Kwa akawa anatoka ili aende toa sasa kile ambacho kilikuwepo. Kwa baada hapo mimi nilisikia tu anapiga kelele, vipi? Akaniambia nimegongwa na nyoka. Kwa nikaona alama ile kwenye mguu ya nyoka na damu zinatoka. Kwa na mimi nikaomba pale kwanza, alafu ikabidi tutafute usafiri kwa ajili ya yeye kwenda hospitali.
Kwenda hospitali.
Akaondoka kwenda hospitali, tukawa tunawasiliana. Kwa mimi nilivyorudi nikatoka na tochi. Kwa nilipotoka na tochi kweli nikamkuta yule nyoka. Kwa hiyo nikamuua. Kwa hiyo yeye akaendelea kule hospitali kwa ajili ya kwenda kupata taratibu za kitabibu, na hatimaye baadaye akaja akarudi nyumbani. Lakini mguu ulikuwa umevimba na alikuwa analalamika maumivu bado ni makali. Hata tulivyoamka asubuhi alikuwa analalamika maumivu bado ni makali, kwa hata kutembea alikuwa hawezi kabisa, kama anatumia tu huo mguu mmoja, au mwingine anaukanyagia kwa mbali.
Kwa mbali.
Maumivu kwa alikuwa ni makali kwa hadi tulivyokuja hapa kanisani. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kilichoendelea sasa ndio hicho.
Ndio hicho.
Kwa hiyo kilichoendelea baada ya maombezi kwamba kumbe hakuwa nyoka kawaida, kulikuwa kuna kitu nyuma yake.
Kwa kawaida. Jana alipotoka hospitalini akarudi nyumbani, lakini hakujua kwamba alikuwa amesafiri tayari.
Ndio. Sikujua kwamba alikuwa amesafiri tayari.
Umelichukuliaje baada ya kugundua kwamba alikuwa amesafiri?
Mimi kwanza nimefurahi kwamba imegundulika alikuwa kasafiri.
Na je, alikuwa ameshakwambia kwamba alikuwa amesafiri au?
Kwa sababu wakati anafunguliwa hapa na mimi nilikuwa nasikia japokuwa nilikuwa mbali. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nasikia hivyo wakati yeye anaongea kwamba alikuwa yuko mahali. Kwa hiyo kumbe alivyogongwa jana ilikuwa imeletwa, sijui ilikuwa ni treni ile au ilikuwa imeletwa ndege ya kumchukua na kumsafirisha.
Akapelekwa kwenye kisima
Akapelekwa kwenye kisima, lakini tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake.
na akarudi salama.
Na amerudi salama.
Hivi hicho kisima kilikuwa na maji, hakikuwa na maji?
Hakina
Kavu tu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza tukakiitaje hiki?
Sasa tuseme labda shimo kama alikuwa ametupwa Yusufu hivi.
Una neno gani la kumwambia mtazamaji anayekutazama na ushuhuda wa sasa hivi?
Nachomwambia mtazamaji ni kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tunavichukulia kirahisi rahisi, na kuna maeneo mengi ya kwenye maisha yetu tunaweza tukawa tunakwama, alafu hatujui tumekwamia wapi.
Ndio. Ndio.
Na sisi tungekuwa labda hatujaokoka au tungekuwa labda hatujaja kwenye ibada siku ya leo. Kwa hiyo tungeendelea kupambana na sumu ya kimwili, na inawezekana labda tungeishinda kweli sumu ya kimwili, lakini ndani yake tayari imeachia kitu cha kiroho. Kwa hiyo maana yake mimi mwathirika wa kwanza ningekuwa ni mimi, kwa sababu ningekuwa na mwili lakini mke yuko kisimani.
Okay. Asante, pole sana. Huu ushuhuda unatoka katika madhabahu ipi?
Hii inatoka katika madhabahu ya Hema ya Makimbilio. Kwa hapa Afrikana Salasala, na mtumishi wetu ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana anaitwa Adamu Luchenja. Tunawakaribisha sana.
Neno la mwisho unalotamani kuambia Watanzania wanaokutazama na wanaoshuhudia huu ushuhuda wako?
Tunawakaribisha katika hema ya makimbilio.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji wa TW1 TV, hapa ni hema la makimbilio African Mission International, lipo Salasala, na hapa ndipo madhabahuni. Lakini hizo shuhuda zote na hiyo miujiza unayosikia kwa wakati huu inatoka moja kwa moja katika madhabahu hii takatifu. Kwa hiyo wewe unayetutazama kwa wakati huu unaweza ukawa unajiuliza kwamba utatupataje. Unaweza ukapiga simu kwenye hizo namba za simu zinazopita hapo ili uweze kupata msaada wa kiroho zaidi na ukaweza kusaidiwa na ukaweza kufika katika hekalu la hema ya makimbilio, na mtumishi wa Mungu atazungumza nawe, atakusaidia pale unapohitaji msaada wake. Mimi naitwa Mr. Toronto na hii ni TW1 TV, The Winner One Media. Nyuma ya kamera director wangu Dennis Rwebalula. Asante sana.